Batoto kupotea hiyo siku.
Ndiyo.
Uko naona huo ulimwengu. Uko na huo ulimwengu. Wa huo ushabiki wa namna vile. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kanyie mko washabiki.
Sorry.
Amen, amen.
Amen.
Abashabiki.
Wanalala yani.
Amen.
Amen.
Wanakuwa mmoja kula.
Twende.
Vema.
Bana.
Sasa mnajua nililowazia.
Niliwazia nini?
Hakika ilikuwa na alikuwa nini? Alikuwa aliipenda baseball.
Yaani alipenda base juu huko habana vya kabumbu sana ya miguu. Huko anacheza sana baseball. Sasa kule kwetu hatujui baseball. Kule kwetu ni football. Amen, amen.
Amen.
Au Benjamin wewe na machinga. Wewe hakuchezaka wewe. Tano kipambala. Kipambala kibwenga bwenga. Amen, amen. Yaani akikubwenga na kubwenga kabisa. Wewe naka Mungu mayani kule. Amen, amen.
Amen.
Baba, watu wanatoka mbali. Tunatokaga kuzimu kwenda mbinguni.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Twende.
Alikuwa shabiki wa baseball.
Ndio.
Kama tu vile shabiki wa sigara ama shabiki wa whisky.
Ehe. Mashabiki wa whisky. Nani mashabiki? Sigara shabiki. Pombe shabiki. Utakutana kwenye wanaenda ni kama timu. Wanapitiwa ule wanapitiwa wanaenda kunywa. Ni ushabiki mwingine.
Ah.
Amen, amen. Subiri. Amen, amen.
Amen.
Mpaka 104. Twende.
Mimi ni shabiki wa Yesu.
Ah!
Na
Ah! Hey, hey. Hey. Amen, amen. Amen, amen. Kila mtu kivyake. Baba mashabiki wa kabumbu. Sasa mie siko shabiki wa kabumbu, niko shabiki wa Yesu. Sasa na wewe sijui uko shabiki wa nini? Unapaswa kuwa tu shabiki wa kitu fulani. Amen, amen. Na kile kenye unaweka mbele ndio shabiki, ndio wewe.
Ndio valeur wako ule.
Mie shabiki wa Yesu. Mimi ni shabiki wa Yesu. Naam. Ninapenda tu hilo.
na ndio mimi ukipata kuwa shabiki wa Yesu, unaona shabiki wa kitu fulani.
Twende. Ehe. Unaona? Unapaswa kuwa shabiki wa kitu fulani tu.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Na ukikamata simu yako wewe, utaanza kama uko juera wa kabumbu, kama uko shabiki wa kabumbu, utaanza kukimbia kunini? Niangalie ile machi.
Mwache tu, kuna kingine.
Ikaweza simu yako wewe unaanza kuangalia nini?
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Wewe ile wakati unaiona inatoka kuchaji, unaikamata, wewe unaanza kuangalia nini? Amen, amen.
Amen.
Uangalie wenyewe unakimbia kaiko. Unakimbia kuangalia ule utoto. Unaenda ku Facebook Messenger. Nishawaambia ukiwa na hiyo yote kumpagani. Wewe mtu mmoja Facebook, Messenger, TikTok, ndio nini?
Instagram.
Instagram, nini vingine? Snapchat, wewe mtu mmoja. Si tutakuandikia message ya kukusanyika, hutaiona. Wameona baada ya mwezi. Baada ya mwezi ndio unaona message, kumbe tulikuwa tunaitwa kwa kanisa. Twende.
Basi ungeweza kumwazia jamaa huyo akisema, lo, hakika mimi ni shabiki wa baseball na upande wake uko karibu kushindwa, nao wamuone akitokea na kushinda mechi jinsi hiyo. Aliangalia kote kisha na nadhani huo ulikuwa ni saa.
Yaani mtu akiwa shabiki alafu aone timu yake inafunga, balikuwa waende kufungwa, sasa banafunga, alafu sema oh, nafikiri vilienda tu, machi ilienda tu mzuri tu. Shabiki anakuwa vile, shabiki anakuwa vile, ana mtu huyo haiko shabiki.
Mm-mm. Bado.
Twende.
Aseme yeye anaipenda baseball. Lo, yeye ni kitu fulani.
Yeye bongo yake huyo sio shabiki.
Ndio.
Amen, amen.
Ungesema mbona uipendi, sivyo?
Una kasoro.
Ndio.
Kila shabiki mzuri wa baseball angesema, kwani yule jamaa ana shida gani?
Kila shabiki mzuri. Mbona timu yao imefunga, mbona hasherekei? Ule bwana iko na problem gani?
Ana kasoro.
Ana kasoro.
Mwangalie akiketi pale. Ah, hilo ni nini sana. Weka mbili na mbili moja sasa.
Subiri. Subiri kwanza. Subiri, usiingize moja na mbili. Tunaweza ingiza magoli pale. Usiweke mbili, weka mbili mbili pamoja sasa uone. Amen. Subiri, weka kwanza hiyo. Amen, amen.
Ah.
Yesu aliingia mwekali. Vuruga vyote vyenye vilikuwa mule. Na mkumbuke pale kwenye anakuwa kwenye Mathayo 21. Alikuwa na mashabiki wiko wanakuwa wanaimba Hosana, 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 Hosana kwa mwana wa Daudi.
Ah.
Watu wanampiga bakutandika vitenge. Mtu Yesu atakosa mashabiki. Hata dunia imkatale, iko na bakwake mashabiki.
Ah. Amen.
Atawafanya mwanaume kutu kumwana punda. Amen, amen. Kuingia Yerusalemu, Yerusalemu ikatikisika.
Ndiyo. Kweli.
Kuna nini kule kinakuya? Makuhani wakakimbia, wahubiri wakakimbia kwenda kuangalia si garçon wa 30. Amen. Jeune garçon. Ndio yuko anamwimbia aseme ndio mwana wa Daudi. Ala. Huyu aseme jamaa alishuka akaenda kwenye hekalu, akakutana mule walikuwa wanafanya exchange ya pesa. Nguvu za Yesu kupiga watu yote yenyewe kwa kanisa hizo nguvu.
Fimbo.
Na pia anasema alikuwa anafanya kazi ya shemasi. Alikuwa shemasi. Kupiga manziwa, kuruka, vichere kuanguka, mtu mmoja na kuna kumkamata. Na amen amen. Na mule msinagogi mule mlikuwa vipofu, viwete, iko na magongo na kuombea wengine pale.
Amen. Ndiyo.
Ondoka wewe umepona. Na masomo wewe umepona wewe.
Amen.
Amen. Biblia inasema mule mkanisa mlikuwa watoto, watoto kama vile nyie.
Amen.
Ndio walianza kushangilia Hosana, Hosana,
Ndiyo.
kupiga Hosana mkanisa msinagogi. Biblia inasema wale Mafarisayo balisirika,
Wivu.
bakasirika. Mbona ni kama anafanya zote, mbona mpaka mtoto mnamshangilia? Mungu ni wetu sisi.
Ah.
Nyie watoto mko wapi? Mnashinda hata kupiga makofi. Hiki sasa mko mnaenda wapi? Hata wimbo haujui anapiga hata makofi, hata uharibisho pike pike hivi ni sawa tu. Anza. Uanze tu. Batakwambia kisi wanapigaka. Lakini umeshaanza. Amen, amen.
Ah.
Amen, amen.
Amen.
Bakaanza kupiga makelele. Hosana, Hosana. Hosana, Hosana kwa mwana wa Daudi. Hosana. Hosana, Hosana kwa mwana wa Daudi. Walikasirika. Wakamwambia, wasikia hao wasemavyo? Wakamuuliza Yesu, je, unasikia vyenye viko wanasema? Yesu akawaambia, naam, niko nasikia.
Ndiyo.
Nasikia. Hamkupata kusoma kwa sababu Yesu kila alikuwa anafanya ilikuwa neno.
Ndiyo.
Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa neno.
Ndiyo.
Na singefanya kitu kenyewe hakiko neno.
Ah.
Akawapiga neno. Asema hamkusikia. Haikuandikwa kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa.
Ah.
Maana sifa zinafika mpaka chini kukonklusio, wakati mtoto napo unaruka.
Ah.
Mungu anapenda sifa. Sijaona mtu mwenye kupenda sifa sawa Mungu.
Ah.
Ndio maana ukijiinua yeye anakutiwa. Yeye anapenda yeye tu apewe nini? Sifa. Na upewe sifa Bwana mkuu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mpe sifa, imba mpaka iko ivimbe. Ndio maana uliumbwa. Hakuumbwa kuya kula ugali hapa.
Amen.
Mungu alikuleta hapa wewe, kinywa yako friend, na mikono. Unajua kwa mikono tuna gitari, tuko na gitari ya kamba 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Amen.
Zinalia.
Amen.
Amen. News. Do, re, mi, fa. Mungu akakiona aziweka kwa mikono. Kwa jina napenda sifa.
Amen.
Imeandikwa kwa vinywa vya watoto wadogo umepewa sifa. Sifa apewe sifa nani? Mungu. Mpe sifa mchana, jioni, usiku, sifa.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Yeye ndio meilleur joueur. Kama sisi tunacheza tuchezaki sie, tunakuwa tuko na kapiteni.
Amen.
Ndio anaingiza goli.
Amen.
Unaweza shinda shetani wewe? Wewe unaweza shinda shetani wewe? Meilleur joueur. Le tout puissant.
Mm.
Iko mkiwanja. Yeye ndiye anaingiza goli. Amen, amen.
Amen.
Mwepatia yeye sifa, wengine atafanya.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Le meilleur joueur. Jésus-Christ de Nazareth. Le meilleur buteur.
Amen.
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 Alifunga shetani goli hapana kukombola.
Mpaka lulusuku.
Amen, amen.
Amen.
Alijinyenyekeza, akashuka, akashuka hadi msalaba. Shetani akafikiri amempata, akasema ungelikuwa ndio ule mwana wa Mungu wewe, hata ungejua nisingekufikisha huko.
Amen.
Akamwacha, akamwacha. Ah. Alijishtuka tu kuzimu bana mbamba. Leta funguo, leta, leta. Ah.
Amen. Amen.
Le tout puissant. Jésus-Christ.
Amen.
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 Amen, amen.
Amen.
Yeye ndiye Alfa na Omega.
Amen.
Yeye ndiye mwanzo na mwisho.
Kwanza na wa mwisho.
Akifunga hakuna wa kufungula.
Amen.
Na akifungula hakuna wa kufunga.
Amen.
Le capitaine de l'équipe. Amen, amen.
Amen.
Usiogope, maji ishakaisha. Tulishakafunga.
Amen.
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 Nilishaka mtu anakuambia usiwaze waze utakula nini.
Aha.
Nilishakamaliza hiyo probleme.
Yo.
Angalia hii ndege hii.
Mm.
Haina gala, haina chochote. Wewe ulikuwa unajua tukiwa Marekani wewe.
Amen.
Angalia kisha na mwanga wali mtraki. Wewe ulikuwa unajua vile wewe.
Mm.
Lakini meilleur joueur, le capitaine alikuwa anajua utakuwa hapa.
Amen.
Oh, mie ni msambo ya haiko msambo friend. Kuna wenyewe wamesamba wako mpaka kule.
Amen. Amen.
Hakuna saini.
Kusamba vizuri wangali kule.
Oh, mie ndo nikasamba hivi nikabadanganya. Mungu alifanya tu ende.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Watoto wakapiga hosana. Walishangilia kwa sababu walimuona Mungu ndani ya hekalu.
Amen. Kweli kabisa.
Huwezi piga amina ukapiga hosana kama utaona Mungu.
Hapana.
Unajua amina maana yake?
Na hiyo
Amina unakuwa una meza Mungu. Kama ndio amina. Yaani kama hajaitikia amina au ya meza.
Amen.
Bingali tu mbongo yako. Ukisema amen inaingia. Sasa wewe angalia unasema amina mara ngapi? Maana hauko unakula.
Mm.
tupa.
Uko nakula unatupa. Ukitikia amina una meza.
Unameza.
Amen.
Sasa ukipiga mara 100 maana yake umepiga vitonge 100.
Amen.
Ndiyo kabisa.
Bivuikana.
Eh.
Unatoka umeshiba kuzidi wengine wote.
Amen.
Ukisema amina, mwingine kwa pale
Eh. Eh.
anatoka kuna njala.
Hapana kaka.
Lakini wewe unashiba kweli.
Amen.
Kushiba.
Hallelujah.
Unafika kunyumba ukilala tu ni ndoto tu za mzuri, ndio zinakuya kuya tu.
Amen.
Amen.
Unajua ukilala na njala unalota ndoto za mbaya.
Mm. Mm. Utakuta vyakula tu.
Kwenye unaenda wamekula vimeisha. Kwenye unaenda unakutana hapa alikuwa lakini wakavipana.
Eh.
Uko na njala.
Mm.
Lakini ukilala unashiba, utalota ndoto za kutulia.
Amen.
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 Mushibe kiroho, ndio mtaona mambo ya Mungu.
Ndio. Amen.
Amen. Au yashiba hutaenda popote.
Ndio.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Wakasirika. Kasema, nyie mnasirika. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Yesu anakuwaka na washabiki. Hata wewe uache.
Ndiyo.
Hata sema tangu leo mimi sitakuwa shabiki wa Yesu. Uache.
Amen. Amen.
Alisema mawe haya.
Ndio.
Amen.
Mumawe. Mumawe mtatoka wenyewe watapiga hosana. Hapa wakinyamaza.
Ndio.
Ndiyo.
Majiwe italalamika.
Amen. Ndio. Amen.
Amen. Amen. Yeye hawezi kosa mashabiki.
Amen.
Siku moja David anatoka kuchukua sanduku la agano na alipeleka kwake kunyumba.
Mm.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Yo.
Anaona miaka mingi inaishi kwa watu, anaenda likamata. Aliorganize orchestre moja nguvu sana.
Mm. Mm.
Watu maelfu.
Mm.
Daudi kuona inarudia tena inaenda Yerusalemu.
Mm.
Daudi alicheza, akacheza, anapigiwa miziki zinalia.
Amen. Ndio. Ndio. Mm.
Amen, amen.
Amen.
Tutaimba hosana, tutaimba hosana. Ule naimba Daudi mfalme.
Mm.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha tutaimba.
Yo, tutaimba hosana.
Amen, amen.
Amen.
Daudi alishindwa kujizuia.
Mm.
Unapokuwa shabiki ni vigumu kujificha.
Amen.
Alianza kucheza, kucheza, kucheza.
Ye. Hmm.
Bibi yake binti ya Sauli iko kudirisha, akasikia aibu.
Ndio.
Alisikia aibu juu ya nini? Kuona mfalme, si kwamba alikuwa mfanya dhambi, hapana.
Eh.
Aliona Daudi mfalme wa dunia kama hii iko nacheza mu watoto
Amen. Mpaka manguo inaanza poromoka.
mpaka manguo yanaporomoka, manguo ya kombo, manguo moya ya hovyo hovyo. Mfalme yuko anacheza mwana. Akasikia aibu. Ione mlomoni.
Mm.
Iko muroho, ana furaha mingi.
Amen. Amen.
Sanduku la Bwana inarudi.
Amen.
Alicheza, akacheza, nani aliambia Daudi acheze?
Kweli kabisa. Amen.
Oh, sasa hivi mtakuwa mnaanza, mkianza kucheza, tunaanza naye mgulu.
Mm.
Eh.
Atawali, kisha tunaenda atawali, kaende kucheza.
Eh. Eh, comply tu. Kabila mtima wewe.
Tulikuwa na Frere Benjamin mmoja anatuuliza kanye mnakuwa na kwaya. Tunakuwa na kwaya.
Ndio.
Lakini kwaya yetu tusipangana kingo utaimba alto, utaimba basse, utaimba sasa.
Eh. Tunaimba tu.
Kaeni kuimba. Imba kisi unajua tu kuimba.
Amen.
Kama wale mashabiki kiwanja na panganaka.
Eh.
Wale mashabiki kuimba na maana pangana.
Eh. Hakuna.
Hawakuleta kebere, Hicho bana kwa kana panga, wewe utaimba alto, wewe utaimba hivi, wewe utaimba ndio kitu
Eh.
Eh, hakuna.
anafanyaka.
Kila mtu anashangilia tu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bana imbaka tu kutoka mumoyo kwamba timu yao imefanya nini? Na si ndio hivyo hivyo.
Amen.
Daudi alicheza tu.
Oh, haleluya.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Yesu ana mashabiki
Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
mpaka umwizi mwewe kumsalaba. Iko na unikumbuke Bwana.
Amen.
Shabiki mpaka kumsalaba.
Amen.
Mwenzako anamwambia Bwana, kama wewe ndio ule Masia, sisi wote watatu hapo tujishushe hapa. Eh? Utuonyeshe muujiza. Mwenzake anamsikia, we unasema mbaya. Huyu ndio anaambia vile. Je, wao mjui wewe?
Mm.
Huyu bwana. Ukanikumbuke Bwana. Huyo ana revelation na Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Mwanao akasema umepata wewe. Umepata revelation tangu leo mbinguni.
Amen. Amen.
Amen. Tangu leo mbinguni. Yesu kuna mashabiki sehemu yote.
Amen.
Yote, yote. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mashabiki wa Yesu.
Shabiki. Oh.
Amen. Twende, twende, twende. Ingiza.
Weka mbili na mbili pamoja sasa.
Ehe.
Unaona?
Uweka mbili na mbili pamoja. Unajua maana kusema nini? Amen.
Amen.
Amen, amen. Bali mapatie. Ukitaka kuingia muhaya. Amen, amen.
Amen.
Hauwezi ingia muroho bila upambanuzi. Friend, nilikuwa naendesha gari. Niko nasikia mahubiri. Kuna friend mmoja alitokea, alikuja na yule ndugu mzungu, alipewa maombi hapa.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Aombe.
Mm.
Eh?
Ndiyo.
Aliomba kwa Kiingereza.
Ndiyo.
Akaanza Holy Father. Hiyo kusikia nilikuwa naendesha gari kusikia Holy Father. Friend, nililia mgari. Hiyo neno moja tu.
Amen.
Hiyo Holy Father. Unajua Holy Father maana yake Baba Mtakatifu.
Amen. Amen.
Hiyo neno nilibeba mbali.
Amen.
Kuna kwa mtakatifu mmoja tu. Na huyo ndio baba yako.
Amen. Amen.
Nikaanza kwenda huku, naenda huku, bila nenda kule. Neno moja Holy Father.
Amen.
Ndio hiyo anakuambia weka mbili na mbili utaona.
Kweli kabisa.
Tafakari Mungu.
Amen.
Utaenda mbali.
Amen.
Utaenda mbali. Utavuka bahari.
Amen.
Machozi itakuya, itaanza kulia.
Ndiyo. Ndiyo.
Utapiga haleluya.
Amen. Ndiyo frere. Ndiyo frere.
Weka mbili na mbili pamoja sasa.
Unaona, la unapokuwa shabiki wa Yesu
Unaona? Unapokuwa shabiki wa Yesu.
nawe unamuhisi Roho Mtakatifu akizama kwenye maneno hayo, basi kitu fulani kinapaza sauti, lo, unajisahau.
Na ndio sauti. No, unajisahau. Unajisahau. Unasema unashindwa kuweka mambo kunikubukwe.
Amen. Kweli kabisa.
Hakuna vya adabu, waseme hakuna adabu, hakuna. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Baba mmoja ndio akampatia kitabu kwa sababu amina zake zilikuwa zimezidi. Vijana binti yake alikuwa na sherehe, akasema no, hivi tuna sherehe hapa baba, kisha anakuwa anapiga kelele sana, bora tusimpatie Biblia, tumpatie kitabu ya geography, ala tupeleke aende kukala kule kuchumba kile, sio tuendelee na sherehe tu.
Amen.
Akampatia kitabu ya geography. Baba akaanza kuangalia, ndio mnaona watoto sema soma soma. Ah! Akafika kwenye bahari, ikaonyesha kuna kwa kamto kanapatia hii inapatia inaenda mpaka bahari ya Kabambi, ndio inaenda huko wao.
Mm.
Zambi zangu na zilienda hivi zikaenda mpaka bahari ya Usaulifu. Alienda piga haleluya kula yulu. Binti akakimbia, baba, kuna nini tena? Mbona tulikunyang'anya Biblia? Asema mwana, kumbe zambi zangu haziko hapo. Zilienda zikaenda mpaka kwenye bahari ya Usaulifu.
Amen.
Amen.
Yesu yuko hapa, Yesu pale, Yesu pale, Yesu pale, Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli kabisa.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Oh, la, la, la. Twende, twende, twende.
Natumaini mtu huyo atanisamehe.
Ndio.
Ameketi hapa karibu.
Mnisikilize. Na mimi nasema najua huyu mtu yuko hapa, alikuwepo wakati anahubiri, lakini unisamehe.
Amen.
Nitasema jambo.
Ndiyo.
Twende.
Natumaini mtu huyu atanisamehe.
Ndio, ndio.
Ameketi hapa karibu.
Ndio.
Jamaa huyu mkubwa mrefu mwenye nywele nyeusi anayeketi hapa, aliyekuwa amesimama huko nje sebuleni.
Huyo jamaa mkubwa mrefu, Ndio.
Ndipo mtu fulani akasema jambo fulani la usaidizi. Mwajua, kwa namna fulani akambariki namna hii.
Yaani kukawa jamaa moja akasema kitu moja cha kumsaidia. Hiyo neno likamwingia likambariki sana huyo jamaa.
Na maskini mvulana huyu amekuwa na wakati mbaya sana.
Sasa huyo jamaa maisha yake yako maisha ya taabu sana.
Najua mke wake alimwacha
Unajua shida yake imetokana na mke wake alimwacha.
na kumstakia talaka.
Bafre, subiri.
Amen.
Kama unapenda mtu agonje trauma mwa hii nchi, ukiwa unaoana mnaoana, ukimwacha mwenzako afre, tumuone vile Mungu hata koti yako. Hii koti hii friend, ule akienda kwa bwana haitakamata kumwili. Unaweza tembea kama zezeta. Jambo jambo. Haiko pale. Stress. Nakutana niko natumika na 500 mwenyewe anapata na mweka kucheza support anabeba truasa. Apre. Mwenda alikuwa ananiambia sasa mimi sipataki usingizi tena. Nikamwambia wewe utakufa wewe. Huyo jamaa naye mwanamke naye talaka. Akaenda kwao.
Mke wake alimwacha na kumstakia talaka kwa kuwa alimpenda Bwana Yesu.
Sababu ilikuwa moja. Si kwamba alikuwa anaenda kuzini, kwa sababu tu alimpenda tu Bwana Yesu. Amina zilizidi mnyumba. Kidogo iko kumaombi. Yenda wako solo. Mwanamke anaomba talaka. Mimi na wewe tunaishi. Ndio maana unataka kuoa nyewe vijana mgamo na komala. Ukitaka maisha yaharibike, uoe mbaya.
Okoma kwa.
Mwanamke mbaya anaingia mpaka mdamu yako.
Hiyo ni kweli.
Hiyo ni kweli.
Ndipo mtu fulani akasema jambo fulani kumuhusu Yesu.
Kisha sasa kukawa mtu fulani akasema jambo fulani kuhusu Yesu.
Mwajua, kidogo alikuwa ni mmoja wa hao mashabiki.
Yeye huyo jamaa alikuwa mmoja wa mashabiki.
Naye alikuwa vitani na akapigwa risasi kila mahali.
Alikuwa vitani. Uone yeye huyo jamaa alikuwa mvita soda na alikuwa na yala marisasi kumwili na bibi anamuacha juu ya Yesu.
Ndiyo.
Wewe umeshafika pale?
Na kila kitu.
Lakini ukumbuka alikuwa shabiki.
Huyo mvulana alikuwa, nilimuhurumia.
Ile na Biblia inasema nilimsikilia huruma.
Alikuja nyumbani na watoto wake na mkewe.
Siku moja wakaenda yeye na mtoto na bibi yake na watoto kwa Bwana.
Ndipo akamwahidi Bwana angemtumikia.
Ndio akasema mimi nitamtumikia Mungu maisha yangu yote kabisa.
Na mara Bwana alipoanza kumbariki
Na wakati baraka za Mungu zikaanza kujitokeza, akajina shetani anakuyaka.
na akajiweka sawa na Mungu, mke wake akamgeuka tu.
Uone jinsi inakuwaka. Mnamuoa kuna frere moya alifanyaka yeye kwenda kubatizwa na bibi yake kubatizwa hiyo hiyo siku talaka, na alikufa bila kuoa. Si mnamjua? Ilikuwa ile kile mlifia ni mpaka kisha alikufa. Bibi iko kule na wana iko kule. Ilo namwamini tu Yesu problem.
Amen.
Twende.
Mke wake alimgeuka tu, akamstakia talaka na kumwacha.
Ndio. Akamwacha.
Akamwacha peke yake, bali angali alikuwa ni shabiki.
Lakini licha ya hayo yote alibaki akiwa nani? Licha ya hayo matatizo haona sababu.
Hauna sababu. Wewe unaenda ukazi unaleta sensa, hauna sababu. Yeye alibaki kuwa nani? Shabiki. Twende.
Basi wakati aliposimama pale usiku mmoja, na mtu fulani akasema jambo fulani kumuhusu Yesu,
Ndio. Alipokuwa siku pale kuna sikia mtu fulani akasema jambo fulani kuhusu nani? Akafanya nini?
jambo fulani jinsi alivyokuwa ni mkuu,
Jinsi Yesu alivyo mkuu.
na namna hiyo yeye alisema, lo, utukufu!
Lo, aliona mwenzake anaruka, lo, utukufu.
Akairusha mikono yake nayo miguu yake iliyo samani, akairusha mikono yake nayo ngumi,
Aliruka akafunga ngumi. Unasikia? Shabiki akaruka akafunga na kisha akafanya
nayo ngumi yake ilikuwa imetokeza ukutani namna hiyo.
kupiga kibambazi ngumi mpaka kutoboka. Sasa ni shabiki.
Hakujua alikuwa amefanya hivi.
Yeye hakujua kama nimepiga kibambazi. Amen.
Amen.
Amen. Amen, amen. Kisi wanaingiaka muroho ya kabumbu, ndio kisi wanaingiaka muroho katika Yesu.
Amen.
Amen.
Hivi ni vya kimwili, hivi ni vya kiroho. Yeye anacheza haii kama iko na wewe ndio vile vile.
Amen.
Problemu inakuwa kamoja, baba anakuwa na jalu sana.
Amen.
Sasa wewe ukicheza la Branham lola.
Yeke.
Ukisema amina sema ikiwa itafui, lakini yeye akifika kiwanja anajisahau.
Anajisa? Pepo.
Na wewe utamcheka. Amen, amen. Yeye akabakula ngumi kibambazi tu, kisha wakamwambia aiwa.
Amen. Hakujua alikuwa amefanya hivyo. Ngumi yake ilikuwa imetokeza ukutani. Kasema, ndugu Billy, nitalipia hii.
Akasema, yo sorry. Sorry. Sorry, nitalipa, nitatengeneza. Yo Mungu wangu, nimebaki kibambazi.
Nafikiri ndugu Wood alikuja na kuitia kiraka.
Akasema usiogope, hata kesho piga ingine, tutaweka kiraka.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Yeah.
Usiogope. Amen, amen.
Amen.
Usiogope. Wakati mtu anacheza hapa, muache. Kama ataangusha bila angushe, tutanunua vingine.
Amen.
Tutanunua ingine.
Amen.
Mwache iko kiwanja.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Msiende kumkamata. Lele. Asha. Abakamata kishabiki. Anaweza kupiga ngumi bila wewe kujua. Na yeye hajui.
Amen.
Unakutana mdomo umevimba. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Tulikuwa na mamoya. Tulikuwa na mamoya. Unaona anasimama hapa. Anacheza, anaanguka kwa watu hivi.
Boom.
Oh! Bado tafanya ni shabiki anaanguka. Basi nafikiri angekuwa mzima angefanya vile.
Amen.
Wewe hawezi kufanya vile. Kaya haoni kama ataumia, hajui vile.
Amen.
Kama kitapasuka kichwa yeye hana habari. Iko tu shabiki. Maana alisikia wanasema Yesu.
Amen.
Twende.
Nafikiri ndugu Wood alikuja na kutia kiraka, akabandika kipande kingine. Hatukujali hilo ndugu Ben, tulinini tu, tulikuwa na furaha.
Tukajali.
Ulikuwa shabiki naona.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Bangapi ni mashabiki?
Amen.
Les fous.
Les fous de Jésus.
Les fous de Jésus.
Amen.
Fou. Mwehu. Mtoto mwanamke mmoja ananiambia, nguo kwenye unaendaka mpaka Yesu tu. Tisha kwa tisha kaharibika mkichwa.
Amen.
Amen.
Fasi kone abicho shaka haribika.
Amen.
Hatuonaki kuongea ingine watu ni Yesu tu.
Yesu.
Kidogo tu unaanza Yesu tu.
Amen. Kweli kabisa.
Hata tuko tunaweka nyama hivi. Nikiona tu kauchafu kana niko naona Yesu tu, nitasema Yesu tu.
Amen. Amen.
Yesu apendaki na yeye uchafu. Amen.
Amen.
Mwewe mwehu.
Amen.
Ndio.
Les fous.
Amen.
Amen.
Fous de Jésus.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Na Yesu anasema ukinisikilia aibu hapa duniani, na mimi nitakusikilia aibu mbele ya Mungu.
Sawa.
Amen.
Soyez des fous.
Amen.
Munafika, acha habari ya usutwa.
Ndio.
Unaona sasa
Yeah.
anza na Yesu.
Ndio. Ndio.
Amen, amen. Na unajua mbele ya kuambia mtu Yesu, hakikisha kwanza uko na Yesu.
Ah.
Hawezi pana kenye hauna.
Ndio.
Oh, uko malaya na yeye anajua tabia yako tu the other.
Ndio.
Funga kinywa. Utamwambia nini? Unaanza kwanza kubadilika wewe. Na nabii anasema usicheze dhidi ya imani yako.
Ah, amen. Amen.
Mbele ya kucheza, mbele ya kusimama ucheze.
Amen. Usivuke.
Usiende zaidi.
Amen.
Ukicheza watu wataanza kuangalia.
C'est ça la parole. Ndio.
Mnafiki yule anacheza.
Ah.
Amen, amen. Lakini kama uko Mkristo, hata ufanye tu kamgulu hivi, watu yote unabaacha hoi.
Ndio. Oh. Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Le fou de Jésus. Amen. Kume maleka. Kume kume. Kume kume. Amen. Yohana akaona watu wana mitende kule mbinguni, biko banaimba, mashabiki mpaka mbinguni. Amen. Ye kume kume.
Amen.
Pigwa huko.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ambapo wale washindi, wale weo katika Yesu watakapokuwa wamefufuka na kupigwa pigwa vitapigwa huko,
Mm. Amen, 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 amen.
tutaimba na malaika.
Oh, yeah.
Tutakuwa tumetoka katika ziki, tutakuwa tumetoka katika majaribu.
Amen. Mm. Amen.
Yokombwa kombwa
Kombwa mwa Yesu, yokombwa kombwa, yokombwa mwa Yesu.
ikombwa kombwa.
Yokombwa mwa Yesu, yokombwa kombwa, yokombwa mwa Yesu.
Twende kwa maandiko, tuombe Mungu. Mungu atusaidie tumalize safari vizuri,
Amina.
tuanze kama wehu, tumalize kama wehu wa Yesu.
Amina.
Ikombwa kombwa. Siku hiyo nawaambia, utakuwa umepitwa.
Hatari. Hey. Oh, hallelujah, hallelujah.
Siku hiyo anga itakuwa na kelele,
Hey.
ambapo waliokombolewa watachukuliwa hewani.
Amen. Mm. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Anga itawaka moto.
Yesu. Saidie Yesu, saidie Yesu. Saidie Baba Yesu.
Ikombwa kombwa meko meko me. Tuombe Mungu, mfalme wa wafalme, Mungu wa Daudi.
Amen, amen. Oh,
Petro akasema, twende tena kwa nani? Na tunajua wewe ndio una uzima wa milele. Baba, tumeamua, tuliamua tulipokubali wewe kubeba matukano, kubeba shida kwa ajili yako, watoto wako wehu letu, tunapenda kuwa wehu wako, utufanye wehu wehu waliochanganyikiwa kwa ajili yako. Utusaidie Mungu, utusaidie Bwana, maisha yetu yawe mtakatifu kwa Bwana. Tunaishi katika watu wenye midomo michafu, nasi tuna macho machafu, lakini Bwana tunataka kuwa wehu. Tutafakari wewe, tunajua Bwana unatupenda sana. Tunashukuru kwa ujumbe na mjumbe, ambapo ulimwengu wameshindwa kuona hili. Tutie nguvu katika kukutafuta, utupende kama jinsi tupendaka huko milele.
Jua Bwana utatusaidia kuvuka haya yote, majaribu, mateso, vyote vitaisha, lakini tunakujua, tunakupenda, tunataka kukupeleka kila hatua ya maisha yetu. Tunakuwa kazini, tunakuwa nyumbani, tunakuwa na majirani. Baba, utukufu wako uende kuwa mbele, nyimbo za wokovu ziwe ndani yetu, michezo ya dunia iishe, kufanana dunia kuishe, tuwe watoto wanaokupenda wewe. Asante kwa yote, katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana. Daima hosana, daima hosana.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, taimba hosana, taimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutaimba tutaimba hosana, tutaimba Baba. Oh, tutaimba hosana, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutaimba, tutaimba hosana, tutaimba. Tutaimba sisi, tutaimba tukizunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutaimba.
Kushukuru Mfalme Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa matiti mawili, matiti yako haichachi ye Yesu. Tazama wana wako wamelewa na kushiba, tumeshanyonya, tumeshiba vya kutosha. Bwana Yesu, acha tuseme asante, sifa na shukurani zikurudilie Baba. Baba, twajikabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, twahitaji sasa, tunaomba nguvu za kushinda. Tazama tumeshakula Bwana, shetani asiingize kidole ili tupate kutapika tena, kwa maana anayekula na kushiba anaonyesha afya, lakini endapo tukiwa tunakula na kutapika, Baba, tutakuwa wagonde. Tunahitaji mwenyewe sasa Bwana upate kuganga tumbo zetu, tusipatwe na kichefuchefu, ili tusije tukatapika yale ambayo tumeshibishwa. Bwana Yesu, asante kwa mchana wa leo, ulikuwa mchana wenye mibaraka. Basi Mungu, ibada limefika ukingoni. Baba, tunahitaji neema yako, tunahitaji Mungu upate kutumiliki. Miliki nafsi zetu Bwana, miliki roho zetu, tupe unyenyekevu Baba, tufunze kabisa tupate kubadilishwa na wewe. Tunahitaji kuwa wapya, maisha yetu Mungu yawe maisha yanayosomeka neno lako. Asante Yesu, kama utatenda hilo. Walio wagonjwa utaweka mikononi mwako. Ulisema ya kwamba tutatamka tu na utatenda. Walio wagonjwa wapate uponyaji wa kiungu. Ondoa pepo za Wanikolai ndani yetu Bwana. Asante Yesu, kwa maana utatenda. Tunapokwenda tunaomba amani na baraka zako zipate kutawanyika pamoja nasi. Tukiamini hayo, watakaokwenda kazini uwalinde Bwana. Tukiamini utatenda yaliyo mapenzi yako, kwa utukufu wa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Na unda yake zinda uwita binga byose una unda Yesu una unda ina ike na unda yake zinda uwita binga byose una unda Mwami Yesu Anji mwake Yesu Shiwa bono inga Kitelo okela aunju a wane bumbi una onda ida ete na onda yake sida.